Kuna utaratibu gani wa mtu kuandaa ibada, either live record ama ibada kama ile ya last time ya Dr. Ipiana ama ibada nyingine?
Kwenye kuandaa ibada kuna mambo mengi sana.
Okay.
Sasa hasa inapokuja swala la kuandaa ibada ambayo inarekodiwa mubashara, wanasema ina mambo mengi zaidi tofauti na ile ibada za kila Jumapili makanisani. Kwa hiyo zinatofautiana namna ya maandalizi.
Okay. Okay.
Lakini yako mambo ya msingi ambayo tunatakiwa kuyazingatia kwenye kuandaa ibada. Kwenye kuandaa ibada kuna sanaa. Tunaita sanaa ya ibada. Sanaa ya ibada katika kuandaa ibada. So tuanzie hapo. Kwa lugha nyepesi, mambo gani ya kuzingatia ya msingi katika kuandaa ibada?
Okay.
Ndio maana tu ya sanaa ya ibada, wala sio sanaa kama ile neno wanavyolichukulia watu wengine.
Okay.
Lakini ni namna bora ya kuandaa ibada ama vitu gani vya kuzingatia wakati wa maandalizi ya ibada.
Okay.
Sasa yako mambo kadhaa ambayo natamani tu share na ndugu msikilizaji, na naamini kwa namna moja ama nyingine Mungu atatusaidia kupiga hatua.
Oh yeah.
Aha. So labda tuanze kutafsiri hilo neno la sasa hiyo sanaa ya ibada kwa Kiingereza wanasema art of worship.
At?
Art of worship.
Uh-huh.
Aha. So labda nijaribu tu, nafikiri nimetafsiri hapa, niende tu kwa namna ambavyo nimetafsiri kwa Kiswahili. Sanaa ya ibada ni mchanganyiko wa makusudi ya kujitoa kiroho, uelewa wa Biblia ama neno la Mungu, kuzingatia ubora wa kisanaa ama tunasema artistic excellence, alafu na kuzingatia kusanyiko ama wale wapokeaji ama wale hadhira.
Okay.
Kwa hiyo ni mchanganyiko wa mambo kadhaa hapa. Cha kwanza kujitoa kiroho, cha pili uelewa wa Biblia ama neno la Mungu, alafu cha tatu kuzingatia ubora wa kisanaa ama artistic excellence, alafu cha nne wale wapokeaji, hadhira ama kusanyiko.
Oh yeah. Okay.
So ni mkusanyiko wa mambo yote hayo ndio tunazungumzia hiyo sanaa ya kuandaa ibada ama art of worship. So kuna vipengele kadhaa hapa ambavyo natamani tuvizungumzie siku ya leo vya kuzingatia wakati wa kuandaa ibada.
Okay.
Cha kwanza nitajaribu tu kwenda haraka. Cha kwanza tujue kwanza, nafikiri tuzungumze mambo machache hapa. Kweli kuu, nimesema kuna kweli kuu kadhaa, ziko nyingi, lakini natamani tuzungumze chache kwa siku ya leo. Kuna kweli kuu kadhaa ambazo wewe kama mwandaa ibada ama tunasema worship leader unatakiwa kuzingatia ama kujua.
Okay.
Cha kwanza tujue ibada ama praise and worship ni jambo la kiroho.
Okay.
Cha kwanza, cha msingi sana cha kuzingatia. Ndio maana Mungu anasema ukisoma kwenye Yohana 4 mstari wa 23 hapo na kuendelea, kabla of course na kuendelea mstari wa 23 na 24 hapo, yale mazungumzo ya Yesu na yule mama Msamaria kwenye kile kisima cha Yakobo. Walikuwa wanazungumza mambo mengi pale, lakini mstari wa 23 anasema, nafikiri mstari wa 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Okay.
Kwa hiyo ibada ni kitu cha kiroho cha kwanza. Kwa hiyo huwezi kumwabudu Mungu mwilini, lazima uingie rohoni ili uweze kumwabudu Mungu kwa viwango anavyovitaka. Kwa maana nyingine, lugha ya Mungu ni rohoni.
Okay.
So the language of God is spirit. Kwamba lugha yake yeye ni rohoni. Kwa namna ya kuweza kumfikia Mungu ama kumfikia Baba yetu wakati tunamwabudu ni kwa njia ya rohoni. Kwa hatuwezi kumwabudu Mungu kwa njia nyingine yoyote, ni kwa njia ya rohoni, kwa sababu yeye sio mwili. Mungu ni roho. So hiyo ni kweli ya kwanza. So nitaenda haraka. Kweli ya pili, ibada, tujue hivi, ibada ni wima kisha mlalo.
Okay.
So nimesema hapa Kiingereza nasema worship is vertical then horizontal. Nitafafanua. Maana yake hivi, tunapofanya ibada, tunayemfanyia ibada ni Mungu. Kwa hiyo ni this direction.
Okay.
Tunajua Mungu yuko juu.
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza ni vertical, kwa maana ya juu, Mungu aliko.
Okay.
Tunamfanyia Mungu ibada. Alafu kisha watu. Maana kinachotokea ni hivi, tukifanya ibada kwa namna ambayo Mungu anapenda, kwa namna ambayo itaugusa moyo wake, kinachotokea ni hivi, Biblia inasema Mungu anaketi juu ya sifa za watu wake. Kwa hiyo tunapomsifu Mungu katika viwango ama uzuri wa utakatifu kwa namna ile anayopenda, Mungu hatumi mwakilishi, hatumi malaika, hatumi yeyote, anashuka yeye mwenyewe binafsi.
Binafsi. Okay.
Alafu Mungu akishuka yeye binafsi anawahudumia watu wake. Kwa hiyo ndio maana nikasema ni hivi, kwa ni vertical alafu horizontal na sio horizontal.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu hiyo. Mara nyingi watu tunafanya makosa, tunafikiria labda kitu cha ibada ni hivi tu kwamba tuko sisi pale na watu.
Okay. Okay.
Lakini ukweli wa mambo ni kama pembe tatu, kwamba ni Mungu kwanza, alafu sisi, alafu Mungu tukimhudumia kwa viwango anavyovipenda yeye, tukamgusa moyo wake anashuka, alafu Mungu anafahamu mahitaji ya watu, yeye atawahudumia watu kulingana na mahitaji yao, kila mmoja anayekuja kwenye eneo la ibada.
Okay.
Hiyo ni kweli ya pili. Alafu kweli ya tatu ambayo pia ni ya msingi, ziko nyingi lakini hapa natamani nizungumze tatu. Ibada inaanzia ndani.
Okay.
Kitu cha msingi sana kwamba worship starts within. So tunasema from inside out, kwa kutoka ndani kuja nje. Sasa hapa yako mambo mengi. Kama ambavyo tunasema Mungu ni roho. Na sasa tukizungumzia mambo ya tukisema kwamba ibada inaanzia ndani, maana yake ibada inaanzia moyoni. Kwa hiyo hali ya moyo wako wakati unamfanyia Mungu ibada ama unamwandalia Mungu ibada inajalisha sana.
Okay.
Tunasema posture of your heart, kwamba moyo wako ukoje mbele za Mungu. Mungu alimwambia Samueli kwamba mimi Samueli siangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Wanadamu wanaangalia kwa namna ya nje, lakini mimi ninatazama moyo.
Hey.
Hiyo ndio namna ambavyo Mungu anamtazama wanadamu. Ndio hata kwenye Mithali Mungu anasema mwanangu, nipe moyo wako. Kwa hiyo ndicho kitu pekee ambacho Mungu anakijali sana kutoka kwa mtu. Kwa hiyo hali ya moyo wako wakati unamwandalia Mungu ibada inajalisha sana sana, kwamba unamwandalia Mungu kutoka kwenye hali gani ya moyo wako. Tunasema state of your heart, kwamba nini kinachokusukuma kumwandalia Mungu ibada, nini kinachokusukuma? Kwa sababu mara nyingi huwa tunamwandalia ibada Mungu tunaimba. Kwa sababu kuimba, ukiwa na kipawa, ukiwa na mwanamuziki, Mungu amekupa gift, amekupa karama ya kuimba, utaimba tu, lakini unaweza kuwa unaimba kwa mdomoni tu, lakini haitoki moyoni.
Okay.
Sasa hicho ni kosa kubwa sana mbele za Mungu. Yaani ndio mwisho wa siku utakuwa unawafurahisha watu, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo muziki unafanya, muziki unaburudisha.
Cha kwanza.
Muziki unaburudisha. Kwa hiyo sasa hatutakiwi sasa sisi waandaa ibada tuishie tu kwenye eneo la kuburudisha watu. Of course muziki unaburudisha, lakini sisi tunataka tuende extra mile, kwamba huo muziki ambao tunautumia sisi ukawahudumia watu, ukamhudumia kwanza Mungu, lakini kisha ukawahudumia watu. Lakini sasa namna gani hiyo inatokea inajalisha sana nia ya moyo wako, kwamba wakati unamfanyia Mungu ibada hali ya moyo wako ikoje. Kitu cha msingi sana, cha msingi sana. Ndio maana kusoma kwenye kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 17, neno la Mungu linasema dhabihu, nitakote hapa, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Kwa hiyo sasa hapa inazungumzia nia ya moyo, kwamba wakati unamfanyia Mungu ibada moyo wako upoje?
Okay.
Una unyenyekevu ndani. Ni kweli unataka huyo Mungu ambaye unasema Mungu na kuabudu, ni kweli unamwabudu kutoka moyoni, ama unazungumza tu kwa sababu umepewa nafasi ya kuzungumza, ama kuimba kwa sababu umepewa nafasi ya kuimba? Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 8, neno la Mungu linasema hivi, watu hawa huniheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami. Kwa hiyo Mungu anaendelea kusisitiza kwa habari ya hali ya moyo wako.
Okay.
Kwamba moyo wako ukoje wakati unafanya ibada. Hiyo ni kweli ya tatu ambayo nitamani sana tuizungumze. Sasa kuna mambo kadhaa hapa ambayo natamani niyazungumze. Sasa niende straight kwenye vitu vya msingi vya kuzingatia wakati unaandaa ibada, baada ya kuwa nimetoa hizo kweli kuu tatu. Ziko nyingi, lakini nikasema tu kwa sasa, kwa leo tutazungumzia hizo tatu.
Okay.
Mambo ya kuzingatia wakati unafanya ibada. Cha kwanza, maandalizi ya kiroho. Nimekwisha kuongea hapo, labda nafikiri labda nitakazia tu vitu vichache, lakini cha kwanza tujue kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba ibada ni kitu cha kiroho. Tujue ibada ni kitu cha kiroho. Kwa hiyo maandalizi ya rohoni ni kitu cha msingi kuliko jambo lingine lolote.
Unaandaje moyo wako kabla ya kuongoza ibada? Lakini pia swali lingine, je, unaanza vipi kuomba kabla ya ibada?
Aha. Sawa. Okay, sawa. Swali zuri sana kaka Sam.
Biblia inasema kwenye kitabu cha nabii Yeremia sura 23 mstari wa 18, neno la Mungu linasema hivi: ni nani aliyesimama barazani pa Bwana akalisikia neno lake na kulifahamu?
Mhm. Mhm. Okay.
Maana yake hivi, Mungu ana preference. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu anavipenda ama anataka kusikia.
Okay.
Kuna aina ya nyimbo, labda nitazungumzia hiyo. Kuna aina ya nyimbo ambazo Mungu anataka kuzisikia. Sio zote.
Mhm.
Yaani kuna aina ya nyimbo ambazo Mungu anapenda kuzisikia. Sasa umeniuliza swali zuri kwamba mtu unaandaaje, unaingiaje rohoni na kujua namna ya kumwandalia Mungu ibada katika roho na kweli. Cha kwanza, maisha ya kujitoa.
Okay.
Kama wewe mwimbaji, maisha ya kujitoa katika neno, katika kusoma neno, maisha ya kujitoa katika maombi, kwa sababu hiyo ndio namna pekee ya kusogea barazani pa Mungu, ili Mungu sasa akuambie ama akusikizishe kile kitu ambacho anataka.
Mhm.
Yaani Mungu kuna kila wakati kuna nyimbo ambazo anataka kuzisikia, kuna aina ya ibada ambayo anataka apewe kila wakati.
Okay.
Sasa sisi labda niingie ndani kidogo, kati ya makosa ambayo tunayafanya, tunafikiri ama mara nyingi huwa tunataka kuimba nyimbo tunazozipenda sisi, lakini sio nyimbo anazozipenda Mungu ama ambazo anazitaka yeye.
Okay.
Sasa hilo ni kosa kubwa kubwa sana. Yaani ni kama kumlazimishia Mungu vile tunavyovipenda.
Okay. Okay.
Sasa watu huwa wanafanyaga, kuna kosa lingine ambalo huwa nalionaga mara nyingi sana kwa waandaaji wa ibada. Mimi mwenyewe haya mambo nazungumza ni kwamba ni vitu nimevipitia, lakini baadaye kwa neema ya Mungu akanisaidia nikajua.
Mhm. Mhm.
Mara nyingi huwa tukiwa tunawaza kuandaa ibada, tunaingia kwenye mitandao ya kijamii kama ni YouTube ama wapi, alafu tunaangalia wimbo gani una trend.
Okay.
Hilo ni kosa kubwa kaka Sam.
Sure.
Wimbo gani una trend? Yaani unaingia kwenye mtandao unaangalia, leo Nelson ametoa wimbo gani mpya?
Mhm.
Elia ametoa wimbo gani mpya? Kaka Jimmy ametoa wimbo gani mpya ambao una trend?
Okay.
Sasa hii ngoma hii ndio tuimbe Jumapili, unaiona hii hapa ina viewers sio elfu ngapi?
Inapanda nayo hii.
Sasa hilo ni kosa kubwa sana ambalo tunalifanya kaka Sam.
Okay.
Yaani kufanya vile tunavyovipenda sisi na sio vile anavyopenda Mungu. Kuimba nyimbo zetu na sio nyimbo za Mungu.
Ni kwa namna gani mwimbaji anaweza akasikia uongozi wa Roho Mtakatifu kabla ya kuimba?
Yeah. Mm. Okay.
Alafu ni tuje sasa kwenye sehemu ya uchaguzi wa wimbo wa kuchagua kuimba kwenye ibada.
Mm. Aha. Sawa.
Unachaguaje nyimbo zitakazoimba kwenye ibada?
Okay, sawa. Nianze kujibu na hilo la kwanza.
Mhm.
Nafikiri jibu lake tu ni mahusiano.
Okay.
Mahusiano ya mtu binafsi na Roho Mtakatifu.
Okay.
Na Roho Mtakatifu anapenda intimacy, kwa maana ya ukaribu wa yeye na mtu wake.
Mhm.
Nafikiri hiyo ndio namna, sio nafikiri, ndio namna pekee ambayo unaweza ukamsikia. Roho Mtakatifu ni mpole.
Okay.
Hana wakati mwingine unaweza kufikiria ni akili zako, lakini kumbe amekusemesha.
Mm.
Kwa hiyo namna pekee ambayo unaweza ukaisikia sauti ya Roho Mtakatifu ni kuwa na muda wa utulivu.
Okay.
Kama umepewa nafasi ya kuandaa ibada, hakikisha unapata muda wa kuomba. Hakikisha unapata muda wa kusoma neno, kwa sababu ibada ni kitu cha kiroho, na kupitia mazingira ya namna hiyo Roho Mtakatifu anaweza kukusemesha, kwa sababu unakuwa kwenye wakati wa utulivu na kusikiliza na kutaka kupokea maelekezo kutoka kwa Mungu. Kwa hata kusemesha tu, atakwambia kabisa, wakati anakuaga straight kabisa, anakwambia huu hapa sawa, huu hapa sio sawa, huu hapa sio sawa.
Mm.
If anakwambia kabisa.
Mm.
Yani issue sio tu nyimbo inayopendwa na watu au nyimbo inayoimbika kirahisi.
Mhm.
Ni nyimbo anazozipenda yeye Mungu kuimbiwa. That's my point.
Okay.
Na ndilo kosa ambalo tunalifanya mara nyingi. Na swala la pili, samahani, uli selection ya nyimbo.
Swali la pili ni kwenye selection ya wimbo.
Aha. Sasa kwenye selection ya nyimbo ndio sasa kuna mambo mengi ambayo of course kwenye selection ya nyimbo pia ni jambo ambalo ningelizungumzia hapo mbele kwenye song selection. Lakini labda tu niseme vitu vya kuzingatia kwenye uchaguzi wa nyimbo, kwa sababu tukumbuke tunapoenda makanisani ama tunaposimama mbele ya watu, watu wanakuwa na matarajio makubwa sana ya kupokea kutoka kwa Mungu kupitia sisi.
Mhm. Mhm. Okay.
Aha, kwamba sisi ni vyombo tu, kwamba sisi ni Mungu anatutumia kwa ajili ya kuwahudumia watu wake.
Kwa hiyo ni nafasi ya muhimu sana na ni kitu cha kuzingatia sana unaposimama mbele za watu ili kuhakikisha kile ambacho watu wanakihitaji ama wamekuja kukipata kwenye eneo la ibada wanakipata kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo aina ya nyimbo tunazozichagua tunapokuwa kwenye kuongoza ibada ni kitu, ama kabla ya kuongoza, kabla ya kwenda kwenye eneo la kuongoza ibada ni kitu cha msingi sana.
Okay.
So kuna vitu vya kuangalia hapa. Nimesema hapa kwamba hizo nyimbo lazima ziwe tunasema biblical sound, nyimbo ambazo zimejengwa juu ya kweli ya Biblia ama juu ya neno la Mungu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia. Last time nafikiri nilipokuja kwenye interview nilisema kwa habari ya nguvu ya neno la Mungu, kwamba nikasema hatuimbi maneno yote, lakini hatuimbi maneno yetu, tunaimba neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndilo pekee ambalo linaweza likabadilisha maisha ya mtu na kumtoa mtu kwenye hatua moja na kumpeleka kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo nyimbo zetu lazima uhakikishe kwamba zimejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu ama Biblia, cha kwanza. Cha pili, tunasema congregational singable, kwamba ni nyimbo ambazo sio ngumu sana kwa watu kuzipokea.
Okay.
Kwamba zisiwe complex. Yani zisiwe nyimbo ambazo ukitaka sasa, kwa sababu unajua kuna hapa tunazungumzia sanaa, tunazungumzia art of worship, tunazungumzia namna ambavyo tunaandaa ibada.
Okay.
Audience wako hivi wanapenda kuhusishwa wakati tunafanya ibada. Yani sio ile tu kwamba wao wanafika pale alafu wanakuangalia tu, kaka Sam yuko pale amechukua gitaa lake, anapiga kinanda chake na waimbaji wake wako pale wanaimba, lakini wanachokiimba hakiko connected na wale wanaosikiza. Yani ni kama tu ni nyimbo tu fulani watu wanasikiza tu pale, lakini hakuna ule namna ya mwingiliano wa moja kwa moja kati ya wale wanaofanya huduma ama waimbaji na wale wanaopokea. Na moja ya vitu ambavyo vinasababisha hiyo ni nyimbo zikiwa too complex. Yaani kwamba nyimbo zina maneno mengi, zina vitu vingi.
Okay.
Yani hiyo ina somehow ni kama of course audience wanaweza wakawa wanafurahia mnachokifanya kwa sababu mmejipanga, lakini sasa ile namna ya wao kuhusika na nyie na kuona kwamba mko connected ama mko pamoja ni ngumu, kwa sababu nyimbo zinakuwa zina vitu vingi ama zinakuwa too complex.
Mapokeo.
Nyimbo lazima ziwe congregation singable, kwamba nyimbo ambazo hata audience wanaweza wakaimba na wewe kirahisi. Nafikiri ndio point yangu ya msingi ya kuzingatia.
Unazingatia nini wakati unaandaa hizo nyimbo, mada au hali ya kanisa ilivyo?
Kwenye swala la uchaguzi wa nyimbo kuna vitu vingi vya kuzingatia. Mojawapo ni hicho ambacho umekizungumza. Kuna kitu tunaita theme of the service ama mada ya ibada. Kwa hiyo wakati unafanya uchaguzi wa nyimbo zingatia sana theme ama mada ya ibada husika siku hiyo. Mada ziko nyingi. Unaweza kukuta siku hiyo ibada ni ya shukurani mfano. Kwa hiyo maana yake kwenye uchaguzi wa nyimbo zako chagua nyimbo zenye theme ya shukurani ama zinazoendana ama zitakazowapeleka watu kwenye hali ya kumshukuru Mungu hivyo. Kwamba usiwe kwenye ibada ya shukurani alafu unatuletea nyimbo za Krismasi. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa vya kuzingatia wakati wa selection ya nyimbo za kutumika kwenye ibada. Of course kimojawapo ni theme of the service, kwa maana ya kujua ibada ya siku hiyo inazungumza, imebeba kitu gani.
Kwenye kuandaa ile starting point, mtu anajiwekaje, anajitune vipi ili kuhakikisha kwamba bwana, wimbo huu ambao nitaanza nao itakuwa vizuri, ama wimbo ambao nitakaomaliza nao itakuwa vipi?
Sisi waandaaji wa ibada mara nyingi huwa tunakuwa na mazoezi ya kabla.
Okay.
So kwenye mazoezi huwa ni fursa nzuri ya kujipanga namna ambavyo mtafanya ibada. Sasa nafikiri labda kama nimekupata vizuri namna ambavyo tutakavyo deliver hiyo ibada. So wakati wa kufanya mazoezi ni wakati mzuri wa kujipanga. Sasa si mmeshajua nyimbo kwamba wimbo wa kwanza ni huu, wimbo wa pili ni huu, atakayeanza wimbo wa kwanza ni huu, atakayefuata ni huu. Tunaanzaje, wanamuziki watafanyaje, labda kama kutakuwa kuna introduction watafanyaje, nani ataanza, nani atafuata, nani ataimba.
Ule mtiririko wa ibada kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ndio uzuri wa kuwa na muda wa kufanya mazoezi kabla. Ndio maana watu tunakutana kwa ajili ya rehearsal na hatukutani tu madhabahuni alafu tukasema sasa twende tukafanya ibada, kwa sababu Biblia inasema nitaimba katika roho lakini katika akili pia. Hilo neno akili maana linahusisha maandalizi ya mwilini. Kwamba kama ambavyo nimesema ibada ni kitu cha kiroho ndio, lakini hatuweki mwili pembeni ama hatuweki maandalizi ya kimwili pembeni. Ndio maana watu tunakutana, tunafanya mazoezi na hatukutani tu pale madhabahuni na kusema sasa tunaanza kufanya ibada. Vyote ni vya muhimu, kiroho na kimwili. Ndio.
Bwana Jimmy, asante kwa siku ya leo. Naamini pia juma lijalo tutaendeleza tulipoishia.
Amen.
Barikiwe sana.